Na sisi tutaendelea kutumia nguvu ya hoja. Sisi tunajenga chama chetu kwa hoja. Tutaimarisha chama chetu na tutaweza kujenga nchi yetu, na tutakuwa tayari kushirikiana na vyama vyote vya siasa. Kuna wapuuzi wanaouliza kwa nini mnaunga mkono CCM, kana kwamba CCM sio chama cha siasa, na pengine hawajasoma katiba ya nchi, katiba ya TLP. Tutawasomesha leo, tutaitaja ibara inayotuwezesha sisi kushirikiana na chama chochote. Sio mtu tafutie marafiki na maadui, eti mradi tu mtu amevaa ngozi ya kondoo kumbe ni mbwa mwitu. Sasa kama CCM wanafanya yale tunayotaka, tuwakatae. Kama CCM ndo wanajemadari, nahodha anaongoza meli hiyo, sisi tukachonge wa kwetu. Tumejaribu, taeleza huku mbele jinsi tulivyojaribu na sisi kuchonga rais wetu wa TLP. Watu kama hao wakina Magufuli hawapatikani wengi. Kwa hiyo nachotaka kuambia ni kwamba sisi viongozi kwa kupitia vikao vya chama kidemokrasia katika kutafuta mgombea sahihi. Nasikia kuna na mwingine amekuja hapa na zurura zurura anataka kugombea urais. Kwa mwambia nafasi ndani ya TLP ya urais imekushajazwa na Dr. John Pombe Magufuli. Tuliposema nafasi ni ya Magufuli hakuamini. Katibu mkuu wakati niko njiani nimechelewa kidogo, ananiambia kuna mtu amesema umemwalika. Nikualike kwa sababu gani? Kwa sababu umesema tu unagombea urais ndani ya TLP. Nikamwambia tafuta vyama vingine vyenye nafasi. TLP hatuna nafasi. Imekwisha jazwa na imejazwa kwa usahihi na kwa ukamilifu. Na sio kwamba nitaeleza kwa nini tunampenda Magufuli. La kwanza, elimu ya bure kuanzia shule za msingi na za sekondari. Serikali imekuwa inatoa zaidi ya shilingi bilioni 23 kwa mwezi kugharamia elimu, kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Mwenye macho haambii tazama. Yaani ukweli huu tunadanganywa tukatae kwa sababu tunataka urais. Tupoteze miaka mingine yote tangu uhuru. Tumekuwa tunabahatisha, tunahangaika. Leo amepatikana the right person. Ujenzi wa Ubungo Interchange. Nimeona niliseme hili pia. Mradi mkubwa wa reli standard gauge umejengwa kwa kutumia fedha za ndani ya Tanzania kiasi cha shilingi trilioni 7, ambao mradi huu umevutia hata nchi za jirani. Rais Magufuli anatuunganisha na nchi za jirani. Mwaka jana tulitembelewa na Rais wa Kongo DRC Felix Tshisekedi. Rais huyo alivutiwa na mradi huo, sio alivutiwa na maneno yetu, na huo mradi, na aliomba nchi yetu iunganishwe, aliomba reli hii yetu iunganishwe mpaka nchi za kwao. Sasa nani atatuunganisha kimataifa na nchi nyingine? Rais Dr. Pombe John Magufuli. La tatu, kuboresha bandari kwa bandari, kutembelea mara kwa mara bandarini. Mheshimiwa Rais wetu ameleta ufanisi wa bandari. Bandari imekuwa, na Rais wa Kongo pia alivutiwa na kazi za bandari na alikubali mzigo wa nchi yetu yake upitie kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Hivyo pato la taifa litakuwa. Haya ni mambo makubwa ya ajabu anayofanya rais wetu. Ndio utafiti tuliofanya na chama chetu. Sio kwamba tulikurupuka tu, wala tujipendekeze kwa mtu yoyote, wala tumuogope mtu yoyote. Anayetusema na aseme kwa raha zake. Ndiyo.
Haya, mradi wa bomba la mafuta ambao awali serikali ya Uganda, mnafahamu habari ya Uganda, bomba lile lipite Kenya, lakini kwa busara na ushawishi wa rais wetu na wao kuvutiwa na utendaji wake wa kazi, walikubali badala kupitia Kenya lipite lije kwetu, lipitie kwetu. Haya ni manufaa makubwa sana. Haya, mradi wa kufufua umeme ambao ni mradi mkubwa wa umeme. Mradi huu ni suluhisho kwa matatizo yetu ya uchumi, uchumi wa viwanda. Sasa rais anahimiza ujenzi wa viwanda. Umeme hamna, unategemea nini? Mradi ule utazalisha megawati 2115. Pia reli yetu ya umeme inahitaji umeme wa uhakika. Serikali pia imesambaza umeme katika vijiji 5109. Ya sita, kufufua shirika la ndege ambalo lilikuwa limekufa. Tutachukua muda mrefu kuyasema haya mafanikio kwa sababu wengine hawataki tuyaseme, na kwamba hayo ndio yalituvutia tuwekeze nguvu zetu na siasa zetu kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo shirika letu lilikuwa limekufa kabla Rais Magufuli kuingia madarakani. Ameweza kulifufua kwa kununua ndege kubwa zinasafiri ndani na nje ya nchi yetu. Huu ugonjwa wa corona ni tatizo la muda tu. We ngoja tuanze kuchukua hiyo dawa rais aliyoleta wapi? Madagascar, tutumie tuone mambo yetu yatakavyojipa. Sasa wale walikuwa wanatusema kwamba lockdown Tanzania ikufanya, kwa hiyo imepoteza mwelekeo. Wale wamejifungia ndani, wamekaa, wamesikia watu wao wamepata njaa, wanapambana na polisi kuwapiga, wamewapiga lakini wameshindwa kuwanyamazisha. Wamekubali kufungua, kuondoa ile lockdown, lakini maambukizi bado yako juu. Wamefanana na sisi. Sasa tutaona ngoma draw. Alafu jingine ambalo limetuvutia sisi TLP, jinsi rais anavyopambana na ufisadi na wakwepa kodi. Ukusanyaji wa kodi umeongezeka mara dufu kwenye utawala wa awamu ya tano, na maendeleo yanapatikana kutokana na kodi. Kuwaondoa watumishi hewa, kuokoa mabilioni ya fedha, pia kukuza ufanisi kwa watendaji wa serikali, kuimarisha hali ya usalama wa nchi. Kabla ya Mheshimiwa Magufuli kuingia madarakani, tulikuwa na matatizo mengi kama vile ugaidi, udini, mauaji albino, uvamizi wa vituo vya polisi, mauaji ya polisi na kuporwa bunduki, migogoro, migomo na madawa ya kulevya na wafanyabiashara. Alafu ingine ukuaji wa sekta ya afya imetuvutia sana. Rais ameboresha sana huduma ya afya, amejenga vituo vya afya zaidi ya 370,000. Tusiogope kutetea, kuyasema haya ndio yamekuwa kivutio kwetu. Hospitali za wilaya 69 na upatikani wa mkubwa wa madawa kutoka MSD. Tukaona tuseme la mwisho, sekta ya madini imeimarika. Rais amefumua sekta ya madini kwa kupitia kamati zilizoleta mabadiliko ya mikataba, na sekta ya madini sasa Inanufaisha taifa kwa kuongeza pato la nchi. Pia tumenufaisha na kunufaisha wananchi, utoaji wa leseni kwa wachimbaji wadogo wadogo na ujenzi wa ukuta wa Mererani. Yaani tumejaribu kufanya huu utafiti tukapitia kwenye mafanikio ya rais wetu ya miaka 5 aliyokuwa madarakani, na hata mwaka wa 5 haujamalizika. Tukaona hivi vitu vikubwa vyote alivyofanya, hawezi kuwa rais wa one term period, term, one term, one period term. Lazima tumuongezee miaka mingine 5. Kwa hiyo tutakavyokuwa tunafanya kampeni kwamba ni Magufuli tu achaguliwe, tuna maelezo kwamba akija rais mwingine goigoi hataendeleza haya tunayosema, hatafanya, mtamfanyaje? Ndio sababu tumekubaliana kwamba serikali kuhamia Dodoma, nalo tuliseme, kwa sababu kuna watu wananununika, lakini rais amefanya ndoto ya Mwalimu Nyerere kuwa ya kweli, amehamishia serikali Dodoma, wizara zote zimeenda Dodoma na rais mwenyewe amehamia Dodoma. Hivyo amerahisisha upatikanaji wa huduma. Utalii umekuwa na kiasi kikubwa cha awamu kwa awamu hii ya 5, ikizingatiwa kwamba utalii unachangia karibu asilimia 17 ya taifa. Na tumeona TASAF ilivyopunguza umaskini. Kwa hiyo tukaona tukiendelea na rais huyu akipewa miaka mingine 5, umaskini katika nchi utapungua.